Mimi na Yusuf Kagoma, unajua ni kiungo mkabaji ambaye anategemewa na Simba, lakini pia hata timu ya taifa. Staili yake ya ukabaji imekuwa ina athari kwa timu ya taifa na hata Simba mechi yao dhidi ya RS Berkane, mechi ya pili ambayo walicheza Zanzibar, alipata kadi mapema tu katika kipindi cha kwanza. Marefa wa Kitanzania kina Ramadhani Kayoko, kina Heri Sasi wamekuwa wakimtengenezea mazingira ambayo yanamlemaza Yusuf Kagoma, namna ambavyo anacheza foul, hakuna kumuonya. Nilikuwa naangalia takwimu hapa, amecheza mechi 18 za ligi, dakika zaidi ya 1100, lakini ana kadi ya njano moja tu akiwa na klabu ya Simba.
Okay.
Staili yake ya uchezaji, mechi yake ya kwanza dhidi ya Burkina Faso alicheza rafu nne ambazo katika hizo rafu nne kuna rafu moja ndio ilimfanya akapata kadi ya njano. Jana mapema tu dakika ya pili alipata kadi ya njano, na Kagoma kutokana na kupata kadi mbili za njano atakosekana kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tayari ameikosti timu.
Timu.
Kagoma ni kiungo mkabaji mzuri, lakini anatakiwa kuongeza skills katika ukabaji wake. Hii staili ambayo anakwenda nayo ya kutumia nguvu kiukweli si nzuri. Kuna mpira mmoja jana alipewa pasi na Yakubu Selemani goalkeeper. Mpira ule hakufanikiwa kuupata vizuri. Baadaye alikuja kukabwa na mshambuliaji wa Mauritania. Wakati anajaribu kuupata tena mpira alikwenda kumchezea rafu yule mshambuliaji. Na bahati nzuri ni kwamba refari hakwenda tu kuangalia kwenye VAR, lakini kama refari angeenda kuangalia kwenye VAR, pengine angekutwa na kosa jingine na angepata kadi nyingine ya njano na ingekuwa nyekundu. Kwa hiyo Kagoma ni kiungo mzuri, ila anatakiwa kubadilisha staili yake ya ukabaji, aongeze umakini, lakini pia apunguze kutumia nguvu. Sio kwa kuwa wewe ni kiungo mkabaji basi rafu iwe sehemu ya unaitwa sijui mvunja kuni. No, lazima ubadilike kwa sababu ipo siku atakuja kuikosti, ashaikosti Simba kwenye mechi yao ya fainali. Na vipi je sasa akiendelea kwa hiyo staili? Kwa hiyo namuona ni mchezaji mzuri, lakini anatakiwa kubadilika staili yake ya ukabaji.